Wanawake na watoto.
Hebu tuambie ni kwa namna gani ambapo wananchi wamekuwa na uelewa juu ya haya masuala na hata wale wanaofanyiwa vitendo wamekuja kuripoti.
Kutokana na elimu ambayo inatolewa mara kwa mara na taasisi mbalimbali ikiwepo WILAC, wananchi sasa hivi wana mwamko mkubwa sana kuhusiana na haya madawati ya jinsia. Wanafahamu kwamba vituo vya polisi kuna madawati na wanakuja kuomba msaada, na baada ya kufika pale wakiomba msaada tunawahudumia vizuri, na kwa kweli wameridhika na wanafahamu kwamba sasa hivi ukatili Tanzania hautakiwi tena.
Labda ni kesi zipi ambazo zimekuwa zimekuja kuripotiwa kwa wingi zaidi katika masuala zima ya ukatili wa jinsia?
Kesi ambazo zinaripotiwa kwa wingi zaidi ni kutelekeza watoto, kwa maana ile ya kwamba baba anakuwa amezaa mtoto lakini hataki kutoa matunzo, au msichana akapewa tu mimba na mtu yoyote lakini hataki kutoa matunzo. Lakini pia zimekuwepo kwa watoto wa shule kuanzia kidato cha pili kushuka chini, ubakaji. Kwa maana ya kwamba sio ule ubakaji amemkuta njiani akamng'ang'ania moja kwa moja, hapana. Ni ile kwamba anamshawishi tu kwa sababu ni mtoto mdogo, basi anaenda anafanya naye mapenzi.
Na ni kwa namna gani mmekuwa mkikabiliana nazo sasa?
Kwetu sisi tunakabiliana nazo kwa kushirikiana na, inakuwa ni ngumu kidogo hasa kwa hizi za ubakaji, kwa sababu kwanza ni kitendo kinafanyika kwa siri, lakini pili tunapokuwa tunawatafuta wale watendaji wa makosa tunakosa ushirikiano kwa jamii ile inayotuzunguka, kwa sababu swala la kubaka ni swala linahitaji ushahidi mahakamani, ni swala la kisheria. Kwa hiyo unapokuwa hata kama umemkamata yule mtoto anasema labda nimebakwa na mtu fulani huyo hapa, lakini inakuwa mara nyingi ushahidi wake unakuwa ni mdogo, kwa sababu kwa vyovyote anakuwa amemchukua amempeleka sehemu ya siri, na kwa sababu amempeleka sehemu ya siri au wale wazazi wanakuwa hawafahamu, kwa sababu ule mtoto anafanyiwa hajasema nyumbani. Sasa wanapokuja kusema, labda mtu pekee tunayemtegemea ni daktari. Sasa na daktari kama zimeshapita siku 3-4 anakuwa haoni vile vielelezo vya kutosheleza. Kwa hiyo mara nyingi kesi zinakuwa zinafeli.
Labda kwa swali la mwisho na la ziada, ni kipi kinatakiwa kifanyike zaidi ya ili matukio haya sasa yapungue?
Mimi nafikiri labda kwanza elimu iendelee kutolewa kwa jamii, waelewe kwamba haya matukio yanapotokea washirikiane kwa pamoja, jamii nzima na sisi, ili tuweze kufanikisha hizo kesi hasa hizo za ubakaji. Lakini pia kwa mimi naona ushauri wangu binafsi, huenda labda sheria ingebadilishwa kidogo kuhusiana na haya masuala, kwamba isirelai sana kwenye ushahidi ule mpaka ile ameona amesikia. Labda waangalie tu ule mtoto anapoongea, waamini kwamba hicho kitendo amefanyiwa. Sheria labda hapo ifanyiwe reform kidogo,
Na takwimu zinaonyeshaje kwa sasa kwa uwepo wa matukio haya katika eneo?
kwa maana ya kuongezeka au kupungua.
Takwimu zinaonyeshaje?
Sina takwimu nzuri kwa sasa, ila tunaweza tukasema kwamba pengine kwa sababu jamii imeelimika, sasa matukio hayo yanaripotiwa sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema yameongezeka kwa maana ya kuripotiwa. Pengine kipindi cha nyuma yalikuwa yanafichwa,